Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watu wawili wamefariki dunia na watano kujeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Oldonyosambu wilayani ya Arumeru kwenye barabara kuu inayotoka mjini Arusha kuelekea Namanga mpakani mwa Tanzania na Kenya. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Jonathan Shana amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo majira ya saa 9 alasiri Aprili 21 mwaka 2019 baada ya magari aina ya Toyota Saloon na Mitsubishi Saloon kugongana wakati gari moja likiwa linataka kuelekea eneo la Leguruki na lingine likijaribu kulipita. Na hapa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Jonathan Shana amefanya mazungumzo na MCL Digital na haya ndiyo aliyoyasema kuhusiana na ajali hiyo.
Ni kwamba watu wawili wamefariki dunia
Ndio.
na wengine watano kujeruhiwa vibaya
Ndio.
katika ajali iliyohusisha magari mawili.
Ndio.
Moja ilikuwa ni Toyota Saloon
Ndio.
na nyingine Mitsubishi Saloon.
Sawa sawa.
Ajali hii imetokea majira ya saa 9 mchana
Ndio.
katika barabara itokayo Arusha kwenda Namanga,
Ndio.
eneo la Oldonyosambu.
Ndio.
Chanzo cha ajali hiyo kwamba gari moja ilikuwa inakata kona kuelekea Ngarenanyuki na hii nyingine ikawa ina overtake. Unajua hii ilikuwa inakata mkono wa kulia na hii ina overtake mkono wa kulia, ikagongana.
Ndio.
Kugongana huko kumepelekea watu wawili kufariki na wengine watano wanaendelea na matibabu
Ndio.
na kituo chetu cha afya pale Oldonyosambu.
Sawa sawa.
RTO yuko eneo la tukio, taarifa kamili nadhani tutaipata baadaye, pia majina yaliyofariki na majeruhi.
So, okay, kuna wanaosema ni magari yalikuwa kwenye mashindano. Leo kulikuwa kuna magari yote kwenye mashindano, kulikuwa kuna race.
Sasa unajua ndugu yangu, kinacho yani iko hivi, haya magari kitendo cha ili kukimbia na lingine kutaka kuovertake, wananchi wa kawaida wanaona, nafikiri ni Kiswahili tu kwamba yalikuwa yanashindana.
Ndio. Okay.
Sasa nafikiri ile tafasiri ndivyo kwa yalikuwa yanashindana, sio lakini kwenye mashindano.
Okay.
Yeah.
Waliofariki dunia katika ajali hiyo ni Ruben Mkunya, raia kutoka Kenya, na Peter Mushi, mkazi wa Moshono jijini Arusha.